Kituo cha polisi cha Muthaiga jijini Nairobi kilikuwa mwenyeji wa mkurugenzi mkuu wa NYS Richard Ndubai siku 10 tu baada ya kujiondoa mamlakani ili kutoa nafasi kwa uchunguzi dhidi yake kufanyika. Kilio cha mawakili wa Ndubai aliyekamatwa saa 5 usiku wa kuamkia leo nyumbani kwake kiliangukia sikio la kufa. Alizuiliwa hadi asubuhi na baadaye alisafirishwa hadi katika makao makuu ya DCI kuhojiwa zaidi. Kwa upande wake, katibu katika wizara ya masuala ya vijana Lillian Omollo, ambaye hakuwa nyumbani maafisa walipofika kumkamata, alijisalimisha katika makao makuu ya DCI asubuhi ya leo akiandamana na mumewe na mawakili wake. Huku akihakikisha kuwa hakuna anayesazwa, maafisa wa DCI walisafiri hadi Naivasha, kaunti ya Nakuru. Na hapa walifika kumkamata Ann Ngirita, mwanamke wa miaka 31 aliyepokea shilingi milioni 61 kutoka kwa NYS bila kufanya chochote. Ngirita alitiwa nguvuni pamoja na mamake, kakake na dadake wanaoaminika kufaidika kwa njia ya moja kwa moja na pesa zilizotokana na ufisadi. Sio watatu hao tu walionaswa. Operesheni hiyo pia ilipelekea kukamatwa kwa wengine 17 akiwemo naibu mkurugenzi mkuu wa NYS Sam Michuki aliyekamatwa nyumbani kwake. Washukiwa wengine walitiwa mbaroni katika makazi yao na maeneo ya burudani jijini Nairobi. Katika makao makuu ya DCI, washukiwa hao 20 waliandikisha taarifa na kusalimisha alama zao za vidole huku wakitarajiwa kufikishwa mahakamani hapo kesho kujibu mashtaka ya ufisadi. Mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji akiamuru washukiwa waliosalia kujisalimisha haraka iwezekanavyo.
I urge all suspects who are in hiding to surrender themselves to the DCI or the nearest police station.
Huku washukiwa wakuu katika sakata hii ya mabilioni ya pesa wakiwa wamekamatwa na kuhojiwa hapa katika makao makuu ya DCI, sasa macho na masikio ya Wakenya yapo katika shoroba za mahakama kuona jinsi kesi hiyo itakavyokwenda. Hassan Mugambi, Citizen Nipashe.